Rais William Ruto ameapa kuwa maandamano dhidi ya serikali ya siku 3 mfululizo yaliyotangazwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wiki ijayo kuwa hayatafanyika na kumuonya kiongozi huyo wa muungano wa Azimio Raila Odinga atakabiliana naye safari hii. Uchaguzi umekwisha, huwezi kutafuta uongozi kwa kutumia damu ya Wakenya na kuharibu mali yao, amesema akiwa mjini Naivasha. Damu hizi hayatatokea, nisikilize kwa makini. Huwezi kutumia njia zisizo za kisheria, zisizo za kikatiba kutafuta mamlaka nchini Kenya. Subiri mwaka 2027 nitakushinda tena. Pia alitangaza kuwa hakutakuwa na handshake, akisema hiyo ilimaliza Kenya. Nitasimama imara, sitasikitika hata kidogo. Kenya ni yetu sote, si ya maandamano, alisema mkuu huyo wa nchi Ruto. Unaweza kufanya maandamano nyumbani kwako tu, sio mahali pengine popote. Fanya mambo haya yote unayotaka kufanya nyumbani kwako, sio mahali pengine popote. Hatuwezi kukubaliana na hilo. Awali kiongozi wa muungano wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga alitangaza kuwa maandamano dhidi ya serikali yatafanyika kwa siku 3 mfululizo wiki ijayo kuanzia Jumatano hadi Ijumaa. Muungano huo ulisema hatua hiyo imetokana na matakwa ya umma na kupitia tena mpango wake wa awali ambao ulikuwa umesema kuwa maandamano yatafanyika siku ya Jumatano pekee. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.